Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake. Tafsiri nyingine anasema tu kazi ya mikono yake. Tafsiri nyingine anasema sisi ni masterpiece. Yaani hakuna mwingine kama sisi. Yaani kila mmoja hapa yuko uniquely formed, uniquely created. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hiyo ndio rebirth experience. Anasema tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa matendo ambayo wewe unatakiwa kuyafanya na mimi natakiwa kuyafanya, Mungu alishayaandaa tuende nayo. Kwa hiyo job description iko wazi. Do you know your job description? Je, unajua unakuja hapa duniani kufanya nini? Okay, kuna walimu, lakini wewe Carlos unajua unatakiwa kufundisha nini? Okay, ni kiongozi wa ibada, lakini wewe Haruni unajua unatakiwa uongeze ibada kivipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wapigaji, lakini wewe unajua jinsi unavyotakiwa kupiga. Amen. Kila mmoja wetu aliumbwa katika Kristo Yesu ili ayatende matendo mema ambayo yalishaandaliwa. Usijivumbulie, yalishaandaliwa ili uweze kuenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hatutaki kulipa gharama ili kujua ni kipi tunatakiwa kukifanya. Kipi? Siku moja binti yangu wa kwanza anasoma chuo cha ustawi wa jamii, akaniambia, baba, wanataka uje kwenye graduation uwe mgeni rasmi. Nikamwambia, mwanangu, mimi sijaitwa kuwa mgeni rasmi, mimi nimeitwa kulifundisha neno. Wakitaka nije nifundishe neno nitakuja, ila mgeni rasmi mtafuteni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not apologize to be what God called you to be. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwenye eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaitwa kuzungumza na watu ambao hawajaokoka, sijaitwa kwenda kuhubiri injili, nimeitwa kufundisha kanisa la Mungu. Ndicho nilichoitiwa. Na sio kila kanisa la Mungu Tanzania. Hata ukinikuta nje ya nchi nitakuwa nazungumza na Watanzania. Mimi sijaitwa kuzungumza na watu wanaozungumza Kiingereza. Ingawaje Kiingereza nakijua kilichonyoka. Lakini sijaitiwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. You just don't do something because you can do it. You do it because you are called and equipped to do it. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa sababu umeitwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na signature fulani ya kwako. Kama ambavyo una unique fingerprint, una unique signature, una unique eye signature. Hata kuishi kwako kuwe unique. Acha kuiga. Mgeukia jirani yako mwambie acha kuiga. Bwana Yesu asifiwe sana. You are born and original, never ever live as a photocopy. Usiishi kwenye kivuli cha mtu yeyote. We mwenyewe angaza nuru yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Ya kwako. Mwambie jirani yako, ya kwako sio ya jirani yako. Mwambie ya kwako sio ya yule mtu ambaye unamhusudu. Huwezi ukainuka kwa nuru ya mtu mwingine. Unainuka na kuangaza kwa nuru yako ambayo imekujia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawasha gari hili kwa mafuta ambayo yako ni gari lile. Huwezi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tangia awali yaliandaliwa ili nienende nayo. Kwa kazi yangu mimi ni kujua matendo haya mema ambayo yameandaliwa, alafu naenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kusudi la kitu, matumizi mabaya, abuse ya hicho kitu hayaepukiki. Unajisikia? Kisu cha mezani, table knife, imetumika kwa ajili ya kutumika, imeumbwa kwa ajili ya kutengenezwa kwa ajili ya kutumika mezani. Lakini wako watu wanatumia kisu cha mezani kama bisibisi. Na inafungua screws. Lakini katika kufungua screws, kile kisu kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinaweza kikaharibika, akakichukua akakinyosha tena, anafungua tu bisibisi. Anafungua screws na kisu. Kwamba unafanya kitu kwa mafanikio haimaanishi ndicho ulichoitwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. You could be misusing yourself kwa mafanikio makubwa. Ndio maana usipime tu kusudi kwa mafanikio. Kuna watu wengi najua, na inawezekana hata hapa mpo, wanapaka siagi kwenye mkate kwa kijiko cha chai au kijiko cha chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kifaa mahususi cha kutumia ni kisu cha mezani kwa ajili ya kupaka siagi. Na kuna watu umetumia muda mrefu mpaka you don't even think of another option, hicho hicho kijiko. Yaani hata ukikuta mahali kuna kisu utatumia kijiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unatumia kijiko kimafanikio kupaka siagi haimaanishi ndicho hicho kijiko kiliumbwa ili kutumika kupaka siagi. Kuna vitu tunavifanya na tunavifanya kwa mafanikio, but we were never created to do them. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni communicator, kwa hiyo naweza nikafanya kazi ya UMC. Lakini sikuumbwa mimi kufanya UMC. Not that I cannot do it, naweza nikafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikuumbwa kufanya hicho. Lazima ujue wewe umeumbwa kufanya nini, la sivyo utatumika vibaya. Au tungezungumza kwa Kiswahili sahihi, utatumiwa. Alafu mwisho wa siku utajaa kutokuridhika, utaona kama vile ulikuwa unafanya vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 13, nataka nikuonyeshe kitu, mstari wa kwanza hadi wa 3. Matendo 13 1 hadi 3. Anasema hivi, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu. Hebu sema manabii na walimu. Kwa ina maana hao wote wanaotajwa hapa au ni manabii au ni walimu. Anasema nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonywa mfalme Herode na Sauli. Kwa hiyo Barnaba wametajwa na wengine na Sauli walikuwa wanatumika pia au kama mwalimu au kama nabii. Ndivyo walivyokuwa wanatumika kwenye kanisa la Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Na wasingekuwa wanaendelea kutumika hivyo kwenye kanisa la Antiokia kama wasingekuwa wanafanikiwa katika wanachokifanya. Waliendelea kutumika hivyo kwa sababu walikuwa wanafanikiwa katika kile ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini angalia nini kilitokea. Anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema nitengeni Barnaba na Sauli. Hebu sema nitengeni Barnaba na Sauli. Barnaba na Sauli walikuwa wanafundisha na ni walimu na manabii miongoni mwa wale wengine watatu wenzao, wote jumla wakawa watano. Lakini walipofanya ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema kwamba sikumwita Barnaba na Sauli wawe manabii na walimu, watengeni kutoka hapo. Kuna wengi wetu tunafanya vitu kwa mafanikio ambao hatukuitwa, hatukuumbwa wala hatukuzaliwa kuvifanya. Na mpaka utakapojifunza siri ya kumfanyia Bwana ibada na kufunga kwa ajili tu, sio kwa sababu unataka kitu kutoka kwake, ni kwa sababu unataka tu kuelewa. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli, naamini sura ya 10, Danieli anaambia kwamba toka siku ulipouelekeza moyo wako kutaka kujua, maombi yako yalisikiwa. Wangapi wetu tunaelekezaga mioyo yetu kutamani kujua? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akasema nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa sababu gani? Hiyo wanayofanya sikuwaitia. Muulize jirani yako, unachokifanya umeitiwa kufanya? Unajua unaweza ukaona hapa watu wanavyosifu, wanavyotuongoza kwenye ibada, ukatamani kuwa kwenye praise team. Is that what you have been called to do? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata kama najua kuimba, sijaitwa kuongoza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sio wito wangu. Wewe fikiria kama apostle kama Sauli na Barnaba walikuwa manabii na walimu Antiokia. Walikuwa wanafanya kitu ambacho hawajaitwa kufanya. Hebu muulize jirani yako, wewe unachofanya umeitwa kufanya? Na siulizi hilo swali kwa sababu unasema kwamba hujaitwa kufanya. Nauliza hilo swali ili uwe na uhakika unafanya umeitwa kufanya hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unafanya kwa sababu unapenda kufanya? Au unafanya na huyo Paulo na Barnaba walikuwa wanatumika kama walimu na manabii kwenye kanisa kwa sababu ndio huduma ambazo zilikuwa zinakubalika kwenye kanisa la Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakaacha waende zao. Kumbe Sauli na Barnaba walikuwa ni mitume, lakini wanaozea kanisani kama walimu na manabii. Hivi kuna kitu ambacho unaoza huku unakifanya wakati hujaitwa, hujazaliwa, wala hujaumbwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napenda sana kusema hivi, mifumo yetu ya elimu ni mifumo ya ajabu sana. Huwezi ukapima uwezo wa samaki kwa kupima uwezo wake wa kupanda mti. Huwezi. Kwa sababu hakuumbwa ili apande miti. Ukitaka kupima uwezo wa samaki, mtumbukize kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Ndege aliumbwa kuruka, na ndio maana hamna shule zinazo train ndege kuruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki aliumbwa ili aogelee, ndio maana hamna shule za kufundisha samaki kuogelea. Mimea iliumbwa ili ikue, ndio maana mimea haiendagi shule kujifunza kukua. What you are created to do, you do not need training kukifanya. You just need training kusharpen hicho ambacho umezaliwa kukifanya. Ndege ameumbiwa flight ndani yake. Samaki ameumbiwa swimming ndani yake. Kila mmoja wetu ameumbiwa kufanya bila jasho kile ambacho anakusudiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sauli na Barnaba, hii habari hii huwa inanigusaga sana. Sijui alifanya hiki alichokifanya kwa miaka mingapi. Ila Roho Mtakatifu aliwashushua siku hiyo, nitengeni Sauli na Barnaba kwa ajili ya kile nilichowaitia. Mungu, tenga watu humu kwa ajili ya kile ambacho umewaitia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Anasema mstari wa kwanza, maneno ya Yeremia. Alafu tutasoma mstari wa 4 hadi wa 8. Sura ya kwanza, alafu tutaruka mpaka mstari wa 4 hadi wa 8. Anasema maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani. Sema pamoja nami, mmoja wa makuhani. Kwa hiyo Yeremia alikuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maana enzi hizo ukitaka kumtumikia Mungu lazima uwe kuhani. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi, katika nchi ya Benjamini. Mstari wa 4, neno la Bwana lilinijia kusema. Hebu sema neno la Bwana lilinijia kusema. Hakujiwa na sauti ya Bwana, alijiwa na neno la Bwana. Na neno la Bwana wanalisikiaga tu wasomaji wa neno. Wasomaji wa neno. Zaburi ya 103 mstari wa 20, sehemu ya mwisho ule mstari anasema kwamba wakisikiliza sauti ya neno lako. Sauti ya neno lako. Neno lina sauti. Mimi nilijua mahususi nimeitwa kufanya nini nikiwa nasoma neno. Neno likanisemesha. Nikajua okay, hili ndio eneo langu. Sasa huyu mshikaji alikuwa ni kuhani. Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo kama namwambia kwamba I knew you before you were born, Jeremiah, but I did not know you as a priest. Sikukujua kama kuhani. Unafanya nini kwenye ukuhani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alimjua kwani Yeremia alikuwa wapi? Yeremia alikuwa ndani ya Mungu kama wazo. Bwana Yesu asifiwe. Akamweka kwenye drawing board, alafu akamuumba akamleta duniani. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo kila mtoto anayekuwa katika tumbo la mama ameumbwa na Mungu. Haijalishi aliingia kwa njia gani huko. Wewe niangalie hivi kama unioni. Haijalishi ameingia kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, kama sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Neno la Kiingereza linalotumika hapa ni kusanctify. Na kusanctify ni kutengwa kwa kusudi maalum. Yani I saw you, I knew you, I designated you for a special purpose. Sasa nimekuja Yeremia kuzungumza nayo kwa sababu naona umeanza kulost. Naona umeng'ang'ana kwenye ukuhani ukifikiri ndicho nilichokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza kaa FM kwenye fellowship umepewa wajibu wa weka hazina ukajua huu ndio wito wa Mungu kwa ajili yangu. Nani kakwambia? Haimaanishi uache kufanya weka hazina, unafanya. Lakini get to know for sure what did God call you to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Sauli na Barnaba alishapita chaka. Walikuwa nabii na mwalimu. Amen. Yeremia naye hapa alikuwa amepita chaka, alikuwa ni kuhani.
Wakati sicho ambacho Mungu alimuitia. Sasa Mungu akaja kumhabarisha. Na alikujua kabla hujatoka tumboni, na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. So Jeremiah, you are a prophet. Yeremia, wewe ni nabii. Unafanya nini huko kwenye ukuhani? Unatoa sadaka hizo za kuteketeza, unapokea tu matoleo, unafanya huduma za kikuhani. Ndicho nilichokuitia ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Yaani wewe ni mtu mzima wa kutosha kuwa kuhani, lakini unapotakiwa kusema kwenye sehemu yako ya nabii unaanza kusema mimi mtoto. Kuna watu, kuna makuhani watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapotaka kukwepa kusudi la Mungu la kuitwa kwao, wanakuwaga na sababu kibao. Na namuelewa Yeremia kwa sababu manabii walikuwa wanakuwa persecuted vibaya sana katika siku hizi. Akafikiria mimi niko comfortable hapa kwenye ukuhani, kuna mafungu nayapata, wanapoleta nyama kuna sehemu yangu kama kuhani, wanapoleta sadaka kuna sehemu yangu kama kuhani, niende kukawa nabii. Akaanza kutoa visababu. Tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Kwa nini? Kwa sababu kama nimekutakasa au kama nimekutenga kama nabii, nimeshaweka ndani yako uwezo wa kusema bila uoga, nishauweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa kwa sababu umezoelea ukuhani, uwezi ukajua. Lakini huyu jamaa aliposimama tu kwenye nafasi yake, hatumuoni hata siku moja akiogopa kusema. Alizungumza maneno mazito sana bila uoga, kwa sababu ndicho alichozaliwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ikimaanisha nini? Kwamba katika kila kusudi la Mungu kuna preservation, kuna ulinzi wa Mungu wa kukusaidia uweze kulitimiza hilo kusudi bila shida. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 16, anasema Paulo anazungumza, anasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Wewe fikiria mtu ambaye amezaliwa ili alijenge kanisa, ye analiharibu kanisa, analiudhi na kuliharibu. Kwa nini? Kwa sababu hajagundua kusudi la kuitwa kwake. Mungu akamrehemu, Yesu akamkata mtama siku moja wakati anaenda Dameski. Akamuuliza Paulo, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Akamsema wewe ni nani Bwana? Akasema mimi ni Kristo ambaye unaniudhi, ni ngumu kupiga teke mchokoo. Alafu Sauli akauliza unataka nifanye nini Bwana? Ni moja ya maswali ya muhimu sana ambayo mtu atajiuliza maishani. Unapomuuliza Mungu unataka nifanye nini? Nimezaliwa kufanya nini? Utaanza kujua nafasi yako hapa duniani, nafasi yako miongoni mwa wanadamu kama ambavyo umezaliwa kulitumikia. Anasema nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu yangu. Pamoja na kwamba alikuwa anafanya kitu ambacho hakuzaliwa kukifanya, lakini aliendelea, ali excel. Excelling does not mean that you're in, uko kwenye njia ile ambayo unatakiwa kuwepo. Alifanya kwa ubora, aliendelea, alitenda kwa ubora wa ajabu, lakini hakuwa anatembea katika kusudi lile alilozaliwa kutembea. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Hili neno kujitahidi, hebu sema nikajitahidi. Siku zote unajitahidi kufanya kitu ambacho hukuzaliwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona unatumia nguvu nyingi sana kuzalisha matokeo, hukuzaliwa kufanya hicho kitu. Hebu wapishe wengine, mwambie jirani yako pisha wengine. Tafuta nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu. Kusudi la Mungu kwa ajili ya Sauli au kwa ajili ya Paulo lilianza pale Kristo alipodhihirishwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapookoka ndipo anapoumbwa tena baada ya ule uumbaji wa mwanzo wa Mungu kuwa corrupted na uasi wa mwanadamu wa kwanza. Sasa kwa dakika hizi 8 zilizobaki, hebu haraka haraka tuangalie ninajuaje kusudi la Mungu kwa ajili yangu. Jambo la kwanza, jiulize una mjumuiko au mkusanyiko gani wa vipawa na talanta maishani mwangu. What are you gifted to do? Sijasema what you are skilled to do. Uko gifted kufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo, mazoezi yatasaidia kunoa kipawa kilichopo. Hakuna mazoezi yanayoingizaga kipawa ndani ya mtu. Hamna mafunzo yanayoingiza kipawa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chuo cha Biblia ambacho kinaweza kumfanya mtu kuwa mchungaji. Mtu amezaliwa mchungaji, chuo cha Biblia kinamnoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuo cha Biblia ni kama tupa ya kunoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anafanya mazoezi mpaka anaweza kuimba. Kwanza ana hicho kipawa, alafu mazoezi yananoa hicho kipawa ili kiwe sharp. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo una mjumuiko gani au mkusanyiko gani wa vipawa na talanta ndani yako? Nini hicho ambacho unaweza kukifanya kwa wepesi na unasikia furaha kukifanya? Sasa kwa sababu ya muda naomba nikupe tu maandiko alafu tutaraphrase. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14 hadi 19 na mstari wa 23. Daudi alikuwa iko skilled katika kupiga kinubi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa anapiga kinubi publicly, alikuwa anapiga kinubi huko porini akiwa na kondoo zake. Lakini kwa sababu alikuwa anapiga kinubi katika maeneo ambayo watu walikuwa wanapita, watu walikuwa na notice hiyo gift. Walikuwa na notice hiyo gift alionayo. Akipita anasema, yule dogo anapiga kinubi. Siku moja wakati Sauli alipopagawa na pepo, akashauriwa, tafuta mtu aliye skilled, aliye na ujuzi wa kupiga kinubi, atapiga utapona. Sauli akasema sawa, nitafutieni. Mtu mmoja ndo akamkumbuka Daudi. Akasema kuna dogo mmoja nimekutana naye porini huko, anapiga kinubi usipime. Anapiga kama vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaitwa akapiga, pepo likamtoka. Wakati Yusufu anatafsiri ndoto, alitafsiri ndoto gerezani. Hicho ni kipawa alichokuwa nacho. Lakini siku anahitajika, kuna mtu akamkumbuka. Farao alipoota ndoto hamna tafsiri, akasema I say, nimekumbuka kuna dogo moja huko gerezani. Akachomolewa, akaja akatafsiri. Una mjumuiko gani wa vipawa na talanta? Hivyo vipawa vinakupoint kwenye kusudi la Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu amekugift, Mungu amekutalent na kile ambacho amekuita ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, matatizo au changamoto gani ambazo unaziona, unaguswa nazo, zinakuumiza na zinakukera? Matatizo gani na changamoto gani ambazo ukiziona unaguswa nazo, unaumizwa nazo, unakerwa nazo? Yaani sizungumzii kutafuta solution, ni kwamba tu una uwezo wa kuona. Kwa sababu identifying a problem is 75% of solving it. Sasa kuna watu tu anasema, mbona kwani tatizo gani? Yaani wewe tu ndio unakereka, anasema, na wewe hili nalo tatizo. Wewe unaliona ni tatizo kwa sababu umeitwa na Mungu katika eneo hilo. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwanza Nehemia alikuwa anafanya kazi kwenye jumba la mfalme, alikuwa ni mnywesha kinywaji wa mfalme, alikuwa na mshahara mzuri Nehemia. Lakini watu walipotoka Yerusalemu, alisikia msukumo wa kuuliza. Mara nyingi utakuwa unasikia msukumo kufuatilia vitu ambavyo uko uniquely gifted kuweza kutoa mchango wako katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza habari za huko walikotoka. Wakaambiwa, bwana, huko kuta zimebomoka. Akaambiwa malango yameunguzwa kwa moto. Watu walioko kule wako katika dhiki na mashutumu na mateso makali. Aliposikia tu aliumia, mpaka alipotoka kazini, aliporudi nyumbani akaanza kulia mbele za Mungu kila akikumbuka ile hali. Ukifuatilia maisha ya Nehemia kwa kusoma kitabu cha Nehemia, Nehemia utakuja kugundua baadaye kwamba alikuja kujenga upya kuta za Yerusalemu na malango yake. Fikiria mtu ambaye alikuwa anafanya mshahara mzuri nyumbani kwa mfalme, kumbe ndani yake he is a builder and a restorer. Lakini anaozea kwa mfalme, anamsave mfalme kinywaji. Na lazima maisha yake yalikuwa mazuri, lazima watoto wake walikuwa wanasoma vizuri, lazima mke wake alikuwa anajisikia katika jamii, but he was not doing what he was called to do. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile Samueli wa kwanza 17 23 hadi 27, alafu tutasoma 32 hadi 37. Goliati anatishia Israel mwezi mzima, ila Daudi alipofika tu war front, alipotishia tena ikamkera, alafu akasikia Reward atakayepewa mtu atakayeondoa hiyo aibu katika Israel. Akasema I'm up to the task. Sauli akasikia, akamwita, akasema, wewe dogo, unawezaje kwenda kupigana na huyu wakati huyu ni mtu wa vita toka ujana wake, wewe hujawahi kupigana? Akasema, sikia Sauli, mimi na testimony. Simba alipokuja nilikula kichwa. Dubu alipokuja nilikula kichwa, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. He was uniquely gifted kwa ajili ya incredible task ambayo ilikuwa iko mbele yake, na kile kitu kilikuwa kinamkera. Jambo la tatu, katika kumfuata tu kwako Yesu utakuwa kile ambacho Mungu alikuumba uwe. Katika tu kumfuata kwako Yesu. Yaani umeokoka, ishi maisha ya kumfuata Yesu. Na mfuataje Yesu? Ishi mafundisho yake. Ishi mafundisho yake. Mwisho wa siku yatakuleta into his purpose for your life. Kitabu cha Luka 5 mstari wa 8 hadi wa 10 utakutana na maneno Yesu anamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Lakini ukisoma Mathayo 4:18 na 19 anamwambia nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo Luka anamwambia purpose, vua watu. Anaanza kujiuliza lazima maswali, nitavuaje watu? Alafu anamwambia follow me and I will make you a fisher of men. So as you follow him, he will make you what he created you to become. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutembea na Yesu. Mwambie jirani yako, tembea na Yesu. Jambo la nne, hii ni nidhamu ya ajabu sana, lazima ingie katika maisha yako. Fanya urafiki na ukaribu na neno la Mungu. Fanya urafiki na ukaribu na neno la Mungu, na utajua tu kusudi lako. Zaburi ya 139 mstari wa 16. Zaburi ya 139 mstari wa 16 anasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kwamba hujakamilika haimaanishi kwamba Mungu hatakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikie ndugu yangu, Mungu anawezesha vile ambavyo vinatumika, na sio mpaka wewe mambo yako yawe vizuri. Anatakasa wale anaowatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tawi langu ndani yangu lisilozaa huliondoa, kila lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako au katika neno lako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa. Hiyo Biblia ulionayo wema hapo ina siku zako zote zilizoamriwa ziko hapo. Kama ukitake the time tu kusoma Biblia vizuri. Sio unasoma Biblia mara moja kila miaka 10. Watu wanaotafuta hawasomi hivyo. Wanasoma kama vile wako on the mission. Utafikiri wametumwa na kijiji. Unasoma neno sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kusoma neno utakutana na kusudi la Mungu kwa ajili yako. Paulo mtume kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 anasema, sijidhani kuwa nimekwisha kufika au nimekwisha kushika. Anasema lakini neno hili moja nalifanya, ninajitahidi kushika kile ambacho kwa ajili yake Yesu Kristo amenishika mimi. Kwa hiyo ina maana kila mmoja wetu hapa kuna kitu kilichomfanya Yesu amshike. Tafuta kujua hicho alichokushika kwa ajili yake. Akasema neno moja nalifanya na yasahau yaliyopita. Lazima ifike mahali maishani ambapo unafanya neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu akitaka kujua hivi, we Carlos ni nani? We ni mhubiri, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni mpigaji, ni fundi mitambo? We ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wasihangaike kujua we ni nani. Unasema mimi ni kila kitu. Umekuwa Roho Mtakatifu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame pale tulipo. Natamani tungekuwa na wiki nzima tuzungumze hili jambo taratibu, lakini hiki kilichochokozwa kinatosha kwa ajili ya kufanya wewe uanze kufuatilia na kuweza kuona. Kataa, kataa, kataa kuendelea kuwa mzururaji na mtalii. Mwambie jirani yako usiendelee kuwa mzururaji na mtalii hapa duniani. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimefanya sehemu yangu ya kusema neno lako la uzima. Hamna kitu ambacho hawa vijana wanahitaji kujua kama kusudi la Mungu la kuzaliwa kwao. Katika jina la Yesu aliye hai, katika haya machache ambayo tumeweza kushirikishana kwa pamoja, Baba, ninaomba yakachokoze ndani yao kiu na maswali ya kutaka kujua wao wamezaliwa ili wafanye nini. Na Mungu, hiyo kiu Ikakutana na majibu yaliyo wazi, bayana na yanayoeleweka. Kila mmoja anayesikiliza haya mafundisho, iwe ni ana kwa ana au kwenye mitandao ya jamii, e Bwana, akajue sababu ya kuzaliwa kwake katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa sababu utamposition kila mmoja kwenye unique position yake kama kiungo fulani katika mwili wa Kristo, ili kufanya kile ambacho amezaliwa kukifanya, na Mungu atatimiza kusudi lake katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.